Unaweza ukawa moja kati ya wale watu ambao walimiss ule mziki mzuri kabisa wa Diamond Platnumz, ile ladha ambayo alikuwa nayo, ule wimbo ama utungaji ama zile tungo ambazo zilikuwa zina catch feeling na ikasababisha yeye kupata fan base kubwa sana kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Now tunaona ile comeback ya Diamond ambayo watu walimiss kwa muda mrefu sana, na of course najua maneno ya watu bana ambayo huongewa mitandaoni ama mitaani pia huwa yanafika, na ukitaka kugundua hilo basi fahamu kwamba Diamond ameamua kurudi katika ule mziki wake ambao watu walikuwa wamemiss ile kinoma noma. Tunaona step ya kwanza ya Diamond kurudi ilikuwa ni katika nyimbo ya Litawachoma aliyoshirikishwa na Zuchu katika Side to Side ambayo alifanya juzi kati na Double Reason, ngoma mbili, Litawachoma pamoja na Cheche. Tukaona mle kati Diamond amebadilika ile kinoma noma na watu wakasema yes, huyu ndo Diamond ambaye tunamtaka. Lakini exclusive ikawa ni juzi kati hapa, of course ni usiku wa kuamkia siku ya jana tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, kupitia Instagram account ya meneja wake Sallam SK aliposti video fupi ambayo alikuwa akiimba nyimbo fulani ambayo ina hisia kali sana ndani yake na kudai kwamba endapo atapata maoni ama comments zipatazo 5,000 basi ataachia rasmi nyimbo hiyo pasina kujali maoni ya either Diamond Platnumz ama mameneja wote wawili. Nafahamu meneja wa Diamond Platnumz wako watatu, pia mameneja wenzake wawili Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale, basi hatojali isipokuwa yeye ataruhusu rasmi ngoma hiyo iachiwe. Watu wakawa kama na kihemwa hemwa hivi na comments zikawa nyingi sana. Kabla haijafikiwa lengo la kufika 5,000, asubuhi mapema tukakutana na nyimbo mpya audio ya Diamond Platnumz inayofahamika kama Ongeza, moja kati ya nyimbo ambayo huenda imepostiwa sana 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 kwenye status za WhatsApp, Instagram, kwenye machapisho mbalimbali pia tumeona imetembea ile kinoma noma. So hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wakawa wamemiss ile ladha ya mziki mzuri wa Diamond Platnumz, moja kati ya ngoma ambayo ina hisia kali sana ndani yake na tungo fulani ambazo zimeshiba ile kinoma noma. So watu wakajua tunaendelea na hii basi, yakiendelea labda wengine kutuliza maumivu yao ambayo wanaweza kuwa wametendwa na nini. Tunafahamu bana wabongo kila mtu anasikiliza ngoma kutokana na hisia zake kwa wakati huo zinavyokuwa zinasoma. So wakati watu wakisubiri ama kuendelea kuisikiliza kwa uzuri zaidi na kuendelea kufanya vizuri pia sehemu mbalimbali hususan katika mitandao ya kijamii pia kuonekana kwamba watu wameipokea vizuri, inabidi ufahamu kwamba jana pia usiku wa kuamkia leo, Salam tena ameliamsha dude kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amewaonyesha tena mashabiki wa Diamond Platnumz kionjo cha ngoma nyingine ambayo ni mpya kabisa pia kusikika masikioni mwa watu, na kudai kwamba kama mashabiki hawa watawezesha kuifikisha Ongeza, ikiwa ni brand new joint ambayo ametoa siku ya jana, kufikisha wasikilizaji ama views wapatao milioni 1 kwenye YouTube, basi ataachia rasmi na hii ambayo anaisikiliza hapa. Umeona katika video hii fupi, umeona na caption ya Salam ilikuwa inasema, akaweka, alianza na hashtag ya Ongeza, ikifikisha 1 million tu na achia na hii na nyimbo 5 za kuachia ndani ya wiki, kazi kwenu wana WCB. So hii ni announcement ambayo ameitoa kama meneja, lakini pia anawaachia jukumu mashabiki ya kwamba kazi ni kwao kuhakikisha wanahakikisha ile kule ya kwanza inafikisha watazamaji ama views milioni 1, so inaachiwa hii ya pili. Nayo ni moja kati ya nyimbo nzuri sana ambayo inaonekana kuwa na hisia kali sana ndani yake, na ni ngoma ambayo kiukweli kabisa inaonekana bado Diamond bana, ule mziki ambao watu wameumiss kumbe bado upo, na makabrashi yanaonyesha kwamba bado kutakuwa na ngoma kali kali zaidi ya zile ambazo tunazijua na nini, naamini hivyo kwa sababu ukisikiza vizuri hii ngoma pia unaweza kupata picha kwamba kuna ngoma gani kule kali. Lakini mimi nisikupe sana, nisiuze sana chai. By the way, unaweza kusikiliza pia ukaelewa kwamba nazungumzia nini, then urudi nikupe update ambayo inahusiana na hii ngoma pia.
Sikokoko sikanda mbili, yani vyote havikupendezi. Mwana ngoko sonawi tope ni uterezi, utaisha kututabiri tubomoke, inasonga miezi. Mola ameshatakabiri, usijichoshe livunjiki penzi.
Alright, sasa kazi imebaki kuwa kwao mashabiki wa WCB Wasafi na watu wanaopenda wote mziki mzuri, umeona eh? Kwa hiyo ni jukumu lao kuweza kuhakikisha ngoma hiyo ya kwanza Ongeza inafikisha watazamaji milioni 1, views milioni 1, iachiwe hii mpya pia. Najua una maoni yako kuhusiana na hilo, lakini cha kufahamu ni kwamba mpaka sasa hivi Ongeza ina watazamaji zaidi ya 408,000, wanazidi kupanda ile kinoma noma, zaidi ya 408,000, na tayari ipo kwenye trending au vipi, ikiwa kwenye namba 8. So Anything can happen, tusubiri na kuaje bana, wataifikisha hiyo milioni 1 then tuone mkwaju wa pili, ama watafanya kama ambavyo alifanya mara ya kwanza. Wakati comments zimefika 4,000 ikaachiwa kitu kingine. Na cha kufahamu tu ni kwamba wiki hii ameshakwambia ana nyimbo 5 za kuachia ndani ya wiki, umeona? So kama ni shabiki wa Diamond Platnumz, get yourself ready, kwa sababu kuna chochote kinaweza kutokea pia sasa hivi kwenye channel zake. Uwe karibu karibu naye, kwa sababu hii mikwaju mitano ni noma sana, japokuwa maoni ya watu wengi pia wanaongea kama vile ni kasi kubwa sana na kupanic kwa hapa na pale kwa Diamond Platnumz kuhusiana na changamoto zilizopo eti za lebo ambazo zimekuja kwa kasi pia na nini, lakini hayo ni maoni ya watu ambayo hauwezi kuyazuia. By the way, nyimbo umeisikiaje na maoni yako ni nini katika hili na utoaji huu wa nyimbo, lakini pia aina hii ya muziki ambayo watu walikuwa wamemiss sana kutoka kwa Diamond Platnumz, and right now sasa anarudi nayo, umeona? Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kutoa maoni yako pia, unaweza kutuachia hapo chini comment yako kupitia YouTube channel yetu hapo chini tunatumia Mwendokasi TV. Acha comment yako, like, share, usisahau pia kusubscribe ama kutufuata kwenye social networks zetu. Tuna Instagram, Facebook and Twitter at Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. I'm out.